Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 216 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inayo nia ya dhati kuhakikisha kwamba uboreshaji wa miundombinu ya michezo nchini unafanikiwa ili kukuza ushiriki wa michezo na kuibua vipaji. Katika kufanikisha hili, serikali imekuwa ikiwahimiza wamiliki wa viwanja na wadau mbalimbali wa michezo kushiriki katika kujenga na kuboresha miundombinu ya michezo katika maeneo mbalimbali nchini kama sera ya michezo inavyoelekeza. Mheshimiwa Spika, serikali inahimiza wamiliki wa uwanja wa michezo wa Polisi Himo kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta binafsi katika kuboresha uwanja huo. Aidha, wizara ipo tayari kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wamiliki na wadau wanaokusudia kujenga ama kuboresha miundombinu ya michezo nchini.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Hii inaonekana kwamba serikali haina mkakati madhubuti wa kujenga viwanja kwenye maeneo ya vijiji na maeneo mengine nchini. Naomba niulize maswali mawili ya ziada. Je, endapo tutaweza kuhamasisha wananchi wetu pale Himo ambapo kusema kweli kwenye jimbo letu hatuna kiwanja chochote, tukasawazisha, serikali itakuwa tayari kutupa sapoti ya nyasi bandia? Hilo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti. La pili ni kwamba tunajua kwamba serikali sasa inaingia kwenye mitaala mpya kwenye elimu ambapo tunahamasisha mkondo wa amali na michezo ni mojawapo. Hiyo haitafanikiwa kama kwenye maeneo tunaoishi hakuna sehemu za kufanyia michezo ya aina mbalimbali na kukuza stadi zetu. Je, serikali inaweza ikatoa kauli gani kuhusiana na swala hili zima la kusaidia kukuza stadi za michezo mbalimbali kwenye maeneo yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge Daktari Charles Kimei kwa swali ambalo halina maslahi na manufaa kwa wanamichezo na vijana na wanamichezo kwa ujumla wa jimbo la Vunjo na mkoa wa Kilimanjaro peke yake, bali kwa nchi nzima. Na namshukuru kwa moyo huo wa kiwanamichezo. Serikali inayo nia thabiti ya kujenga, kukarabati na kuboresha miundombinu mbalimbali ya michezo. Mheshimiwa mbunge atakuwa anafahamu mipaka mizito ya kibajeti ambayo wizara yetu inayo, lakini tunaendelea kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kuona namna ambavyo tunaweza kuongezewa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii. Kwa sasa serikali ina mpango wa kukarabati viwanja 7 vikubwa vya michezo nchini, vikiwemo viwanja vya Jamhuri ya Morogoro, Jamhuri ya Dodoma, Sokoine ya Mbeya, Majimaji ya Songea, Mkwakwani Tanga na vinginevyo, ili kuhakikisha tunakuwa na maeneo thabiti kabisa ya kushughulika na shughuli za michezo, ya kufanya shughuli za michezo katika mikoa husika. Hali kadhalika serikali kwa sasa imechagua shule 56, shule mbili katika kila mkoa wa Tanzania bara kwa ajili ya kuzitengeneza kuwa shule maalum za michezo, na kwa kuanzia kwa sasa tunaanza na shule 9. Hii itasaidia kuongeza miundombinu ya michezo mashuleni, na tunashirikiana kwa karibu na wizara ambayo ina dhamana ya elimu na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuhakikisha hili linatendeka. Kwenye jambo la pili, jambo lake la wakisawazisha uwanja kama tunaweza kuwapatia nyasi bandia, kama ambavyo nimejibu, tatizo letu kubwa ni mipaka ya kibajeti ambayo tunayo, lakini nitahakikisha nashirikiana na Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Vunjo kupata wadau kwa ajili ya kuwatafutia nyasi bandia wananchi hawa kama watasawazisha uwanja wao. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Rais alielekeza serikali na Chama cha Mapinduzi mkae kwa ajili ya kurekebisha viwanja vya michezo 7.
Umefikia hatua gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Sawa, kama ambavyo nimejibu kwenye swali la nyongeza la Dr. Kimei, viwanja hivi viko katika mipango yetu na sasa hivi tuko katika hatua ya kutafuta wakandarasi kwa ajili ya kukarabati viwanja hivi saba.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Ni kwa nini wizara hii isishirikiane na Wizara ya TAMISEMI kuhakikisha inaboresha na kujenga miundombinu ya michezo kwenye shule zote za sekondari na msingi nchini, kwa sababu kuna shule zingine hazina miundombinu hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Kama ambavyo nimejibu pia, mpango wetu ni kutengeneza viwanja vya michezo yote ya kipaumbele kwenye shule 56, shule mbili kwenye kila mkoa wa Tanzania bara kwa mikoa 28 kwa sasa. Kwa hivyo tunaendelea kushirikiana na wenzetu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kufanya jambo ambalo Mheshimiwa mbunge analisema.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Sana Mheshimiwa Spika, naishukuru serikali kwa kuanza kufikiria kuiboresha uwanja wa Jamhuri wa Morogoro kwa sababu ni wa kimataifa, wanacheza michezo ya kitaifa. Je, ni lini itaanza kuboresha huu uwanja? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba pindi rasilimali fedha itakapokuwa imekaa sawasawa kwenye wizara yetu, tutaanza kukarabati uwanja wa Jamhuri ya Morogoro.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara